Alexander TV for professional update.
Yes bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, nite Dominic. Bana, kwa siku ya leo tumebahatika kupiga story na kocha wa Makabe Hasira. Bana, kuwa pamoja nasi, endelea kufuatilia channel yetu ya Alexander TV ili ujue mengi kupitia Alexander TV. Kocha, mambo vipi?
Safi, mzima.
Poa kabisa.
Poa kabisa.
Kocha, mashabiki wa soka wanahitaji kulifahamu jina lako, sijui unaitwa nani?
Jina maarufu naitwa Msambya Yumbe, lakini watu wengi wago wananiita Makabe Hasira.
Okay. Okay, kocha, naamini mpaka sasa mashabiki wa soka wamelifahamu jina lako la kwamba unaitwa Zumbe Msambya au Makabe Hasira. Okay, ndugu mtazamaji, endelea kutufuatilia na endelea kuwa pamoja nasi. Tunaongea moja, mbili, tatu ya kuhusikana na timu wa Makabe Hasira. Okay, kocha, tungependa kuongelea kuhusikana na mchezo wako wa kesho. Sijui unaweza ukatuambiaje kuhusikana na mchezo wako wa kesho?
Ya, mchezo wa kesho kwanza nataka nitoe hofu kwa nini mashabiki. Lengo langu ni kushinda tu mara moja kwa sababu ni muda mrefu Makabe imepoteza washabiki na hivi ndio tunataka tuwarudishe.
Okay.
Kwa hiyo lengo letu ni kushinda tu.
Ya mashabiki walikuwa wakizungumza kuhusiana na kuna utofauti gani wa Makabe ya zamani na Makabe ya sasa?
Ya, ni kweli ndugu mtangazaji, utofauti upo sana tena mkubwa sana.
Okay.
Makabe yetu sisi tulikuwa tukitegeshea sana kupiga zoezi.
Yeah. Okay.
Lakini hawa vijana nimejitahidi sana kuingiza kwenye mudi ya kupiga zoezi.
Yeah.
Na hiyo ndo siri ya mafanikio yetu.
Yeah.
Na ndo tofauti naweza nikakwambia huo.
Okay. Yaani ina maana Makabe ya zamani walikuwa wakikimbia zoezi?
Ndiyo, ni kweli walikuwa wakimbia wengi mno, tulikuwa tukibaki tu wachache, naweza nikawataja majina mimi, Tone na Tiger, wengine wote wanakimbia.
Okay, ndo imesababisha kwa sasa mpaka Makabe imefikia hatua kama na hii.
Yeye ni kweli, yani siri iliyopo kabisa ni mazoezi. Hao watoto nilianza nao ilikuwa mwezi wa 5 tarehe 20, nikawaambia kwenye mpira kuna vitu vitatu.
Okay.
Kuna pre-season, kuna pre-competition na competition. Kwa hiyo natakiwa vitu vitatu vyote tuvitimize. Kwa hiyo tukishavitimiza Mungu atasaidia, tutafanya vizuri, na ndicho tulichokifanya na ndio maana mafanikio yanaonekana.
Lakini ukiangalia vizuri kabisa kwa Makabe hiyo ya zamani, yani ilifikia kabisa kwa hatua kubwa kusema kwamba mkiingia katika mchezoni wa ligi, yani mnatoka na ushindi ambao sio sahihi, yani kiasi kwamba mnapoteza ushindi wenu, mlikuwa mfanyi vyema katika ligi. Lakini hiyo ilifikia kabisa kupoteza mashabiki sugu wenu, yani ikawapoteza zaidi sana. Lakini kwa sasa na kwa gisi mnavyoendelea inarudisha mashabiki wenu. Hilo unaweza ukalizungumziaje?
Ya, kwa kweli ni kweli mshabiki waga anatafuta mazuri tu, mabaya hapana. Wale waga wanabakia ni wale masugu, lakini mambo yakizidi kuwa mabaya hata sugu na mwenyewe waga anakimbia. Nimeamua kuja na mfumo wa sasa wa kuchukua vijana kufanya mazoezi ili angalau yani at least turudishe wale mashabiki waje watusaidie ili timu isonge mbele.
Okay.
Ndio.
Ya kwa hiyo hivi kwa upande wako wewe unaonaje timu yako inakaaje kwa wakati huu?
Ya, timu iko almost tuseme at least iko vizuri kwa sababu bado ni vijana wanaelekea. Nafikiri wanacheza bado ni ligi ya kwanza. Wakicheza ligi mbili tatu hapo mbele nafikiri itakuwa timu ngumu na itakuwa timu ya ushindani. Hilo ndo nataka nikuambie ndugu mtangazaji.
Okay. Okay, tukiangalia vizuri kabisa, yani timu yako ya Makabe Hasira bado hamjapoteza mchezo wote ule, na katika mchezo ambao mliouanza hapa karibuni, yani mnaendelea kufanya vyema. Hilo nalo tungependa kujua ni kipi ambacho kimesababisha mpaka sasa kwa hatua hii mnafika kwenye nusu finali?
Ya, ndo kile nilichokuambia kwamba mpira ni mazoezi.
Yeah.
Yaani kila kitu kwenye mpira ni mazoezi.
Okay.
Kwa sababu ukishakuwa na zoezi kwanza utakuwa na kiburi cha kufanya kile unachokitaka wewe.
Yeah.
Na hilo ndo swala ambalo nimelifanya, yani ndo nguzo kubwa sana yani nimefanya kwa madogo kuwaingiza yote hiyo saikolojia kichwani ili wajue mpira ni mazoezi, na ndo siri ya mafanikio hiyo.
Okay.
Ndio.
Okay, kocha, ukiangalia vizuri timu ambayo utakwenda kupambana nayo kesho ni timu ya Ghetto Boys. Na timu ya Ghetto Boys si kwamba eti kwamba nayo ni timu ndogo, bali nayo ni timu kubwa sana. Na ukiangalia vizuri zidi ya mchezo ambao walicheza na FC Bilombe, amefanikiwa kumfunga FC Bilombe goli 3. Na ukiangalia kwa timu kama FC Bilombe sio timu ya kusema inaweza ikafungwa na Ghetto Boys bao 3. Kwa hiyo kwa mchezo kama na ule, sijui wewe kocha unajipangaje kuhusikana na swala kama na lile?
Ya, ni kweli ndugu mtangazaji, kwenye mechi ya Ghetto Boys na Bilombe nilikuwepo.
Okay.
Nilijaribu kuangalia, kuwaona kwa mbali, Na kweli mbinu zipo za kupambana nao kesho zipo.
Okay. Okay.
Lakini isiwe sababu kwamba walishinda Vilombe nini, hiyo sio sababu. Hata mimi nilishinda Miracle, nilishinda Regideso, nilishinda Fundisho, ni timu kubwa za hapa kambini.
Yeah. Okay.
Yeye hajacheza na timu kubwa kama mimi. Kwa hiyo mpira wa kesho ni mpira mgumu kwa sababu sisi wote tumeshafika nusu finali na itakuwa ni mechi ngumu ngumu kweli, lakini ushindi upo na nitatoka na ushindi.
Yeah. Okay. Yaani ina maana wewe unaona kwako ushindi ni lazima.
Ni lazima kabisa, ni lazima.
Sawa. Endapo ikatokea wewe umefika fainali, umechukua kombe, sijui unaweza kuwa na neno gani ambalo wewe unaweza ukaambia shabiki zako?
Yaani kwanza ni swala la kumshukuru Mungu kwa sababu Makabe tulipotoka uje usikie kwamba umechukua kombe.
Okay.
Baba nakwambia hilo ni historia, historia tena historia ngumu sana.
Okay.
Kwa hata mashabiki na wenyewe hata usipowaambia jambo fulani, wenyewe watacheza kila kitu na sherehe kitakuwepo.
Okay.
Kwa ni swala la kumuomba Mungu tu atusaidie tupate kombe, mambo mengine atafuata baadaye.
Okay. Asante ndugu mtazamaji, ulikuwa pamoja nasi. Endelea kufuatilia channel ya Alexander Author Online.
Alexander TV for professional update.